Mwanafunzi mzungu ambaye alionekana katika video akijisaidia haja ndogo katika kitanda pamoja na mabegi ya mwanafunzi mweusi katika taifa la Afrika Kusini, taarifa zinasema kwamba amefukuzwa chuo. Chuo Kikuu cha Afrika Kusini cha Stellenbosch kimemfukuza mwanafunzi huyo wa mwaka wa kwanza ambaye alinaswa katika video hiyo ambayo imesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mwanafunzi huyo alifukuzwa chuoni kufuatia tukio hilo linaloshukiwa kuwa ni la ubaguzi wa rangi, huko chuo kikianzisha uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Wanafunzi kadhaa wamefanya maandamano wakitaka hatua zaidi zichukuliwe dhidi yake. Chuo kikuu hicho kimeendesha uchunguzi wa kinidhamu kuanzia tarehe 15 mwezi Mei na kukamilisha tarehe 23 ya mwezi wa Juni. Alhamisi ya siku ya jana, kamati kuu ya nidhamu ya chuo hicho cha CDC imempata na hatia mwanafunzi huyo kwa kukiuka sheria za nidhamu. Picha mbalimbali zimesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikiwaonyesha wanafunzi wa chuo hicho hasa wenye asili ya watu weusi wakiwa wanaandamana na wakiwa na mabango ambayo yanasomeka kuwa "We are not toilets." Bango hilo likimaanisha kuwa sisi sio vyoo, na jingine likisomeka "Am I the next toilet?" likiwa linauliza kwamba mimi ndiye choo kijacho. Na hii wakizungumza kuhusiana na tukio la mwanafunzi mwenzao mweusi ambaye alijikuta vitu vyake vikichafuliwa kwa mkojo kutoka kwa mwanafunzi huyo wa kizungu. Akizungumzia kuhusu matokeo ya uchunguzi, naibu kansela wa chuo hicho Profesa Daresh Ramjugamath amesema kuwa chuo kikuu kinaliangalia swala hilo katika umakini mkubwa. Akinukuliwa amesema chuo kikuu hakivumilii ubaguzi wa rangi, ubaguzi na mienendo inayokiuka utu wa mtu mwingine, amesema kiongozi huyo. Itakumbukwa taifa la Afrika Kusini ni moja kati ya mataifa ambayo yana historia ya ubaguzi wa rangi wa muda mrefu.